Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni yule yule mnayenifahamu, mhubiri Mngoni. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, tupe kibali tunapokwenda kusema na wewe katika neno lako. Ninaomba na kushukuru, amen. Watu wa Mungu, Mungu ametupa kibali cha kusikia tena neno lake. Nikarudisha nyuma kidogo, tulikuwa tumezungumza juu ya imani ni sehemu yetu. Tulisema imani ni bayana na mambo yasiyoonekana. Lakini pia tukasema imani ni hati miliki kwa mali uliyonunua hata kabla hujakabidhiwa. Sasa leo Mungu anataka aseme na mioyo yetu juu ya watu walioishi zaidi ya yanayowezekana. Mungu aliishi na watu ambao waliishi maisha yale ambayo yanayowezekana. Anasemaje? Anasema mara zote Mungu amekuwa na watu walioishi kiwango cha zaidi ya yanayowezekana. Miujiza kule Misri na kuvuka bahari ya Shamu, Kutoka 14:21 mpaka 22. Mungu aliwapa maji kutoka kwenye mwamba mkavu. Utasoma Kutoka 17:6. Yoshua na Waisraeli walivuka mto wa Yordan kwa imani, ikawa imefurika. Yoshua 3:5. Gideon alishinda vita kubwa akiwa na watu 300 kwa imani. Utasoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa 7. Eliya alishusha moto kutoka mbinguni kwa imani. Utasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 yote. Danieli alitembea ndani ya shimo la simba kwa imani. Danieli utasoma sura yote ile ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe ambao Bwana ametaka tuupate leo. Hawa ni mashujaa ambao waliishi katika imani. Waliishi kwa kumtumainia Mungu. Ndio maana tunasema tunaendelea na kipindi chetu tulichoishia, tulichokuwa tumesema imani ni sehemu yetu. Tunaendelea na kipindi kile kile. Leo tunawaangalia hawa kama ni watu walioishi katika imani, waliyaishi yale ambayo yaliyowezekana kwa Mungu, waliamini kuwa Mungu anaweza yote. Na wakaweka imani yao kwa Mungu kwa jambo lolote, hawakutishika wala hawakutetemeka. Na ukisoma hii sura ya 6 unaona Danieli mpaka anatupwa katika shimo la simba. Kwa sababu gani? Huyu aliishi Babeli. Alikuwa ni sehemu ya mshauri wa mfalme kule Babeli. Kipindi kile Nebukadneza ndiye mfalme wa Babeli. Lakini Danieli hakuacha imani yake, hakuacha sheria za taifa lake. Na ndivyo ilivyo mara zote wana wa Israeli popote walipokuwa wameenda, halikuwa waachi desturi zao za kumwamini Mungu. Na hichi ndicho kilichowasaidia. Lakini leo sisi tunashindwa. Mungu ameweka kwa makusudi ili nasi tujifunze. Tunawezaje sisi kushindwa na hawa wakaweza? Ni watu kama sisi, wana miguu kama sisi, lakini wao walitembea katika imani, walitembea katika mapokeo ya baba zao. Ingawa walienda kwa kuhisihisi, lakini walienda katika njia ya Mungu. Maana wanasema kwamba ukisoma Waebrania sura 4 na ule mstari wa 4, panasema kwamba imani waliosikia wao au maneno waliyosikia wao, hata sisi tuliyasikia yayo hayo, lakini injili tuliyosikia sisi haikuwa na mchanganyiko mwingine. Ina maana kwamba wao waliendeleza mapokeo ya baba zao, kwamba walisema na Mungu katika mlima Sinai na wakaishi katika hayo.
Hata leo wakatembea katika njia hizo bila kujua Mungu sasa anasema na sisi wote kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo akaleta kutuunganisha sisi sote pamoja. Ina maana sasa Waisraeli na sio Mwisraeli wote tumekuwa kitu kimoja kwa njia ya Kristo. Madamu tu utamwamini Kristo na ukabatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Unajua ubatizo wa maji mengi, kuna kipindi kinachofuata nitazungumza juu ya ubatizo wa maji mengi. Una faida na hasara gani? Lakini mara zote hakuna hasara, ni faida. Na anasema kwamba ukibatizwa tu kuna mambo mawili utayapokea. Moja, utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mbili, utaondolewa dhambi zako. Kwa hiyo madamu tu umempokea Kristo na ukabatizwa katika ubatizo wa maji mengi, hivi vitu unavipata: ondolewa dhambi na kipawa cha Roho Mtakatifu. Ukatembea na hilo, hicho hicho unachokipata wewe ambayo si Mwisraeli, si Myahudi, hicho hicho ndicho anachokipata wewe Myahudi. Ukibatizwa ubatizo wa maji mengi, unavipata vile vile ambavyo anavipata huyu Myahudi ambaye anasema kwamba baba zao ndio walikuwa na imani, sio watu wengine, sio taifa lingine. Si kweli. Yesu Kristo amekuwa kiunganishi chetu. Kwa hiyo tujenge imani katika Kristo Yesu na si vinginevyo. Na si vinginevyo. Sasa kuna mambo mengi, kuna michanganyiko mingi. Kuna wengi nimesikia juzi kwenye vyombo vya habari wanasema kutakuwa na ibada ya mikate kutoka Israeli, wengine wanasema tutakuwa na ibada ya kula keki, wengine wanasema tutakuwa na ibada ya kukanyaga mafuta, kuosha viganja vyetu. Haya yote ni takataka tu mbele za Mungu. Lakini ukweli wa halisi uliopo, Mungu hahitaji hivi vyote, wala haangalii. Ni vitu tu uchafu, ni takataka mbele za Mungu. Mungu anachotaka, peleka moyo wako uwe safi, jisafishe moyo wako uwe safi. Ndicho Mungu anachoangalia hasa ni moyo. Na moyo ukiosha kuwa safi, imani yako ikajengeka hapo, lolote utakaloliomba utalipata. Utaenda kusoma Marko 11 na mstari wa 22 na 23. Lolote muombalo kwa jina lake, msalipo, yote aminini mmepokea na amekuwa yenu. Kwa kuwa muda wangu hautoshi, nina imani kwa haya machache yatawabariki. Tafadhali ninaomba ndugu wasikilizaji, ujumbe utakapopata mfikishie na mwingine, usibaki nawe peke yako. Ninahitaji komenti zenu pale ambapo mnapoona mwelewi, naomba muulize swali, mkomenti, mnanipa nguvu na moyo wa kuendelea mbele. TikTok mtaandika Mngoni Mhubiri, mtaikuta picha yangu na haya mahubiri. YouTube mtaandika Mhubiri Mngoni, mtakuta picha yangu na haya maandishi niko hapo. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, umesema nami kwa muda mfupi. Nina imani e Bwana, wako watu ulioishi nayo zaidi yanayowezekana. Kwa hiyo hata mimi Baba, imani yangu ikajengeke katika hayo. Wako watu Baba ulisema nao, walikuamini wewe na ukawatokezea. Ninaamini hata yule anayekwenda kusikia ujumbe huu, Baba ajenge imani yake katika wewe, ajenge imani yake katika Kristo. Mungu wa mbinguni, uwaokoe watu wako wanaoaminishwa vitu ambavyo havina msaada kwako. E Mungu wa mbinguni, usaidie, saidie Baba, saidie Mungu. Ninaamini utasema na mimi, utasema na watu wako. Ninaomba na kushukuru. Amen.